Saratani na ni bora tuweze kufika kituoni tupimwe mapema. Kwingineko, zaidi ya wafanyi biashara 4,000 wa mboga na mazao ya shambani mjini Machakos watanufaika na kituo cha kuhifadhi bidhaa katika soko kuu la Marikiti. Majokofu hayo yatatumia nishati ya miale ya jua na yana uwezo wa kuhifadhi mazao mengi. Wafanyabiashara wa soko hilo wakishauriwa kutunza mradi huo ili uwafaidi kwa kipindi kirefu.
Wapi makofi mazuri?
Gets customer. She just comes in. Yeah.
Asante.
Tulikuwa tunatupa chakula mingi kwa sababu tukinunua chakula inaharibika. Ikiharibika hakuna namna, ni kutupa. But I can assure you now, sisi hapa hatutakuwa tukitupa chakula, si ndio? Ukinunua chakula kama ni mingi, vitu za kuuza, unaenda unaweka kwa cold room. Unatoa ile kiasi unauza hiyo siku, si ndio? Kwa sababu ukiweka zote nje zitaharibika. Sisi tunawashukuru sana kwa sababu kwa macho ya Mungu sisi hatutaharibu chakula.
The cold room that we are launching today and that will serve this community is a very important milestone in the food system arena. We know that in this country, 30% of food is lost. 30%. So you can imagine how much we lose in this market. This is because we often don't have proper storage. So I believe that with the cold room that we've just launched with Our Excellency, we will be able to reduce food loss.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunaelekea kwenye mapumziko mafupi, lakini kumbuka bado tunafuatilia matukio kwenye bunge la kitaifa ambapo wabunge wanaendelea kujadili swala zima la wanachama ama uteuzi wa wanachama wa tume ya